Subscribe Miujiza TV. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Asante sana kwa kusubscribe. Asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Mwenetu nikukaribisha kwenye ulimwengu wa social click, story ambayo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua mwenetu bwana, sasa hivi dunia ipo mkononi, dunia ipo kiganjani. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kukuletea wewe ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na good news ambayo tunayo kwa sasa ni Sasampa. Hiyo ndio story kubwa ambayo iliyopo. Tunajua wote kwamba Diamond Platnumz bwana alimuomba Zuchu, bibi ya Zuchu, kwa maelezo ya Zuchu, lakini kwamba ampishi kidogo asiachie video ya Amanda ili aje na ujio wa Sasampa, na Sasampa iko released, inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, tunaweza kusema available, si ndio?
Yeah.
Ya umeiona Sasampa, lakini
Sasampa nimeiona, kiufupi nimeifurahia na nime appreciate ubunifu aliofanya Diamond Platnumz, lakini pia kitu ambacho kimenijuza au kimenifundisha ni kuhusu invitation ya Diamond Platnumz na wasanii wengine. Ndani ya Sasampa tunaona kuna Marioo, kuna Young Lunya, kuna wasanii wengine like Jux.
Jux, kuna Istukizi Zombie, na imekuwa kawaida kwa Istukizi kubomoa katika video za Diamond ya.
Yeah. So kwa upande wangu I'm so appreciate for that, kwa sababu mi napenda wasanii wa Tanzania wawe na unity. Ili mradi wasanii waende kimataifa lazima wawe na unity pamoja. Unajua katika jambo lolote lile la kimaendeleo, ili mfanikiwe lazima muwe na umoja, especially jamii yoyote yenye ushirikiano na umoja, hiyo jamii inakuwa very strong, na adui ili mradi hawataki lazima atatumia mbinu kubwa kiasi cha kwamba kwenye mziki hata kama kuna uadui, lakini wasanii wote wa Tanzania wangekuwa very unity, so wangeenda mbele na wangetoboa kimataifa. Ili muziki wetu wa Tanzania uende mbele zaidi, lazima wasanii wa Tanzania waungane pamoja. Tukiangalia wasanii wa Nigeria, tukiangalia Davido na wengine kibao walikuwa huko Nigeria, ni namna gani wana unity, wana umoja, wana ushirikiano. So katika ngome ya Sasampa nilivyoiangalia nikaona yes, kama wasanii wetu wa Tanzania wakiwa hivi hivi, tuna uhakika wa kimataifa tutawatoa wengi.
Na kitu ambacho mimi nimekuwa surprised, very surprised ni kumwona Marioo. Japokuwa Marioo na Diamond wanakwenda sawa na nini na vitu kama hivyo, lakini unajua kuna baadhi ya wasanii tayari wanajiona wanajibrand fulani, wanajiona umeelewa, wana fan base kubwa, kwa hivyo kumuona kwenye video ya mtu mwingine anajiona kama namna gani vipi, lakini nimependa sana kwa Marioo.
Na ukiachana na video ambayo tulimuona Marioo ndani ya hiyo Sasampa, lakini kwa upande wangu I wish one day Marioo afanye nyimbo pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu I think Marioo ana kitu kikubwa sana, kwa sababu ukikaa kwenye statistiki Marioo ndo mtu ambaye ameanzisha system katika nyimbo moja maneno kujirudia zaidi ya mara mbili, sawa.
Na mimi naweza
So Marioo ni mtu ambaye kiufupi ni mwanamuziki aliyejipambania mwenyewe. Kwa hiyo ikitokea Diamond Platnumz akamshika na akafanya collab pamoja naye, so I think atakuwa mbali zaidi, na naamini anaweza akawa miongoni mwa wasanii wa kimataifa kutoka Tanzania.
Kwa mashavu ya nguvu kwa Marioo. Marioo kokote ulipo brother, salute, congratulations kwa hilo, kwa sababu yeah, of course Marioo pia anapenda na nidhamu sana. Unajua mtu pekee ambaye amefanikiwa kuongea na yani A-listers wote mwenye unafahamu eh?
Yeah, ni kweli kwa sababu tunamuona Harmonize, Marioo anaenda vizuri, tukienda kwa Alikiba Marioo anaenda vizuri, tukija kwa Diamond ndo usiseme. So mimi namuona ni namna gani anaweza kuishi na wenzake. Mimi naamini wasanii wote wakiwa kama Marioo watatoboa. Unajua chuki kwenye sanaa sio kitu kizuri. So tunapoweka chuki kwenye sanaa, mafanikio ndio maana yanakuwa haba. Tunaona muziki wetu wa Tanzania unakuwa nyuma kwa sababu wasanii wetu ambao tunawategemea ma A-list wapo kwenye chuki nzito.
Yes.
Unaweza kukuta msanii wa A wa B hawezi kuendana naye, shughuli ya A C hawezi kuenda. So system kama hiyo ndio inafanya muziki wetu wa Tanzania kuwa ya ushindwe kuwa kimataifa, ushuke hadhi yake.
Ushinde kuwa na sustainability.
I think so.
So far so good mwenetu eh. Naamini kama utakuwa una simu janja smartphone ama utakuwa una flat screen, unaweza ukaenda kwenye kibanda ukachukua Sasampa, ama kama una smartphone unaweza kuingia YouTube ukaitazama Sasampa ili kumwona Marioo mwenetu amevimba, lakini pia bila kumsahau Zombie is to Kiss ameua kama kawaida, lakini na Young Lunya bila kumsahau rapper ambaye kwenye generation hii inaweza kusema hana mpinzani, ameua pia mwele ndani, lakini bila kumsahau Jux mzee wa African Boy.
S2 Kids baby.
Yes,
Unataka kuniambia umewajua hao tu?
ni wengi wapo, ni wengi.
Nikutajie wengine?
Nani mtajie naye?
Ah, basi ushasahau, tuendelee.
Anasema kuna muda tuko, unajua kuna muda tuko naangalia video akanipiga changa, akaniambia huyu darasa anacheza hapa ni Zuchu.
Ni mimi bwana, ni Diva.
Ni wewe unajua kuna Zuchu mwe.
Sema hizo ndio story ambazo zipo mtandaoni. Kuna mpya?
Unawezaje kuaga? Unajua wiki hii ya moto, mwezi huu wa moto usiseme.
Yes, Oktoba hii.
So mpya iliyokuwepo ni kuhusu mwanetu Bushoke.
Bushoke legend huyo.
Yeah, bwana,
Mbona wanitazama kisha unaanza kulia kama
usimalize utamu jamani, ala.
I remember that brother.
Anyway, siku hii ya leo Bushoke. Hebu taja Bushoke mara tatu kwa heshima na taadhima.
Bushoke, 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 legend wa Bongo Flava.
Bwana Bushoke amevuta jiko huko Uganda.
Wow.
Hajataka kwenda mbali mtoto wa watu.
I'm so excited.
Anyway, lakini harusi nzima imefanyika Marekani. Ya, mwanamuziki wa Tanzania Bushoke wamefunga ndoa pamoja na mjasiriamali kutoka nchini Uganda anaitwa Juliet Zawede, Oktoba 17, 2025.
Jana hiyo.
Harusi hiyo imefanyika kwa tamaduni za Uganda pamoja na Tanzania nchini Marekani. Anyway, mimi naamini kwa hivi sasa kutokana na mwaka 2025, I think ni mwaka ambao wasanii wamejitoa kwenye kuoa. Tunaangalia ndani ya mwaka huu kuna Jux, kuna Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ya. Tukimwangalia pia Bushoke ameamua kuendeleza gurudumu la wasanii kufunga ndoa ndani ya mwaka huu pamoja na wengine kibao kwa ajili ya kuonesha kwamba usanii sio kazi ambayo inakuzuia kufanya mambo yako mengine.
Subscribe Miujiza TV.